Ni katika jiji la Dar es Salaam ambapo baadhi ya wananchi wametoa mitizamo yao kuhusu hali iliyopo ya changamoto katika manunuzi na matumizi ya vifurushi na bando katika mitandao iliyopo nchini. Hili ni baada ya waziri mwenye dhamana Faustine Ndugulile kuipa miezi mitatu TCRA kutatua kadhia hiyo.
Ukiangalia mimi mtandao naotumia mimi natumia mtandao wa Tigo na nakumbana na vifurushi na changamoto mbalimbali. Mfano unaweza ukanunua dakika Tigo. Kwa mfano nikajiunga dakika za shilingi 1000 nikanunua. Lakini hapo hapo ukiangalia zile dakika za 1000, umeona wanaweza wakanipangia labda dakika 35 si nitumie usiku kuanzia saa 10 usiku hadi saa 12. Sasa mimi nikipiga hesabu hiyo saa 10 usiku hadi saa 12 nitaongea na nani? Dakika nyingine naweza kanipa hapa nitumie kwa matumizi ya kawaida mchana sio hadi saa ngapi? Unaona, hiyo ndio changamoto nyingine tayari hapo hivi. Pia kwenye mtandao unaotumia pia huu mtandao wangu wa Tigo unaotumia nakumbana na changamoto kama kununua vifurushi vya internet kama masuala ya MB.
Actually mtandao naotumia napata bando nzuri na nalitumia ni kwa wakati niliweka. Kama nimeweka kifurushi cha 2000 GB 1 kwa wiki, GB 1, GB 2.5 kwa wiki. Ko natumia mpaka wiki inapoisha. Na kusema changamoto labda matumizi yangu yawe mengi, niingie YouTube, niende Instagram, sijafungua sijui WhatsApp kuview status hivyo, ndio inakuwa haikai sana. Lakini nikisema tu niingie tu WhatsApp peke yake, nafika nao wiki, kwa hiyo sina changamoto.
Lakini ni upi ushauri kwa wamiliki wa mitandao na jamii kwa ujumla?
Watu wa mitandao mi naona wenyewe wa organize, watafute au wajue changamoto tofauti tofauti ambazo sisi tunazipitia. So wasolve hizo changamoto ili kwamba unajua kuna watu wengine pia wanategemea mitandao hiyo kama ni source ya kuingiza kipato. So wenyewe inabidi kwanza waboreshe mtandao. Unakuta wakati mwingine baadhi ya mitandao haiko wide, maeneo mengine sana hujafika. Ya unakuta ni internet yake yani inashika kwa kiwango cha chini sana. So inabidi kidogo wa improve mitandao yao, vifurushi viongeze. Ya nafikiri itasaidia pia.
Binafsi ukiona kwamba kuna kero yoyote unaipata, usiwe mtumwa, unaweza ukaswitch, ukabadilika, ukatafuta sehemu ambapo kuna unafuu, ukahamia huko. Maana sio kwamba umejiunga na mtandao fulani ukaona kwamba hawakutendei haki, ukaona kama vile wamekulazimishia hizo huduma zao. Hapana, unafanya kitu kile ambacho wewe unaweza kukifanya kwa wakati.
Uwepo wa mitandao umeiwezesha jamii kupata taarifa mbalimbali na wengine kuitumia katika kujipatia kipato. Nikiripoti kutoka Posta jijini Dar es Salaam, Saida Hassan, Mlimani TV, elimu kwanza.